Mbona ukasirike na ni
Sikia, kitu ya kwanza usikasirikange.
Ah, cheki cheki cheki, usimgonge, usimgonge.
Bro, sikia. Kitu ya kwanza sijai kasirika, like na sijai taka kukasirika.
Eh? Mbona unamcheat?
si ati namcheat.
Hiyo nakaa tu kumcheat live. Hello, what's up, what's up guys, it's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, hapa nimefika hapa mtaa fulani hapa Thika Makongeni na nimekuja kufanya a loyalty couple testing kwa macouples hapa, nione kama wako loyal to each other ama vipi. So hapa nimebahatika kupatana na macouples wawili hapa, ningetaka niwafanyie a loyalty couple test nione kama wako loyal to each other ama wanachitiana. So guys, keep on subscribing, tuelekea 30K subscribers, tumebakisha about 5K subscribers. So guza subscribe button tukisonga tukisonga maziwa, like hiyo subscribe yako ndio ya maana sana. So hapo guza pia like pia, alafu hapo chini kwa comment rusha comment yako hapo, alafu tuone kunaenda vipi. So sasa
Poa.
Poa.
okay, mimi naitwa Levin. So nimekuja hapa venye wasimamisha hapo, nilikuwa nataka kuwafanyia kitu cha loyalty couple test. Unajua loyalty couple test?
Mhm.
Okay, loyalty couple test ni nini?
Okay, ni kaa like couples unapata kuna wenye wanachitiana, so like lazima mtest kama mko loyal nyi wote wawili, kama mta move on pamoja. If mko loyal, well and good, but if kuna mtu ana cheat itajulikana, kitaeleweka hapo.
Sawa, una cheat?
Ah,
Sawa bro.
Yeah.
Loyalty test ni nini?
Like ni between couples. Yeah. So like ni kujuana kama kuna msee anacheat hapo moja wao hivyo. So tunaangalia evidence hivyo kama ni kwa phone ama. Yeah.
Okay, a loyalty couple test ile ya macouples ama loyalty couple test ama couple loyalty test. So ni ile unapata na macouples, unataka kuangalia kama couples wako loyal to each other, like wanadanganyana kwa relationship ama hiyo relationship yao iko sawa, like wako loyal to each other, sawa?
sawa.
Okay, kuna watu huko nje wanasemanga eti a loyalty testing ni ya kufanya macouples wanakosana. Ni kweli?
Ah, okay, for me ni poa kujua venye mko. Wenye wanasemanga hivyo maybe ni wenye anajua ana cheat.
Cheat, yeah.
Mi kwangu sioni kama ni mbaya.
So unamwamini?
Eh, ah, ah.
Ashai kucheat? Hajai kucheat.
Mm.
Okay bro, venye nimemuulizia watu wanasema huko loyalty couple testing ni ya kufanya couples wachane.
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah.
Ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
So bro, kama ni kweli, mbona ukaamua kusimama hapa basi?
Si
Ama umemforce kwani?
Hapana.
Hujamforce. Bro, kwani amekuforce?
hajani force, like
Mbona ukaamua basi? Mbona ukadecide like usimama hapa tufanye hiyo loyalty testing?
nataka kuona ka niko gentleman, niko loyal.
Oh.
Yeah.
Okay, sawa. So guys, a loyalty couple testing si ya kufanya couples wakosana vile tulikuwa tumesema hapa venye amesema, so ni ya kutaka kuona couples wakawa wako loyal to each other. So mmekaa in this relationship for how long?
Okay, for one year now.
One year.
Mm.
Bro, mmekaa for how long?
1 year.
One year.
Yeah.
So unaitwa nani jina?
Eunice.
Eunice.
Eh.
Na unaitwa?
Naitwa Bob.
Okay, so guys, nataka kufanyisha Eunice na Bob hapa hii loyalty test nione kama wako loyal to each other. So like a loyalty ukimrate out of 10 unampatia ngapi?
Okay, siwezi mpe 10 juu si uko sure. Naweza mpe tuseme 8.
Unampea 8. Mbona ukatoa hiyo 2%?
8.
Ama hiyo 20% ukatoa tu?
Okay, juu siko sure ati hakuna mtu unaweza kuwa 100% sure ati ako sawa. So siwezi sema ati ako 100%. So naweza mpe 80, 80%.
Sawa. Bro, unampatia ngapi?
Yeah. 9 out of 10.
Mbona yeye akatoa 2 ukatoa 1?
'Cause binadamu hawezi trust anybody, like anybody.
So bro, mtrust ama nini?
Like huwezi trust msee 100% hadi akuwe mzazi. Huwezi mtrust, atakulet down siku moja ama in one thing.
Yeah. No, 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 the others, ndio?
Yeah.
Okay, sawa. So nataka niwafanyie loyalty testing na hiyo ita include like ku exchange phone zenu, utampatia simu yako na kupatia simu yake. Sawa? Alafu kama una cheat, hebu sahi like confess tu sahi like tusipate una cheat alafu ilete story nyingine. Confess tu sahi like kama una cheat ama kuna shida nyingine unaweza mwambia shida ni hii ni hii ama ni aje. Kwanza simu ni yako?
Eh, mm,
Ni yako. Yeah, hebu confess kama kuna makosa yote useme tu sahi, tusifike huko afu uanze kugeuka kuanza kusema eti hiyo si mimi nini nini.
hakuna.
Hakuna makosa yote.
Eh.
100%. Simu ni yako. Sawa bro.
Yeah.
Hebu pia wewe confess kama kuna makosa before tufike huko kwenye haja. Alafu tena ujue simu ni yako ama ni ya Kevo. Unajua unaweza sema simu ni ya Kevo.
Simu ni yangu.
Ni yako.
Yeah.
Okay bro, hebu confess kama ushai cheat like tujue tu ama kama uko na issue yote kwa simu yako tujue saa hii tusifike huko ndio iko na shida.
Sidhani kama niko na shida.
Udhani.
Yeah.
So uko sawa kabisa.
I guess.
Yeah.
Yeah.
Okay sawa. So simu ya buto ni simu zenu. Kuna simu yako hapo, hebu kila mtu unlock atoe kila kitu. Ikae clean. Nataka unlock kabisa. Umeunlock? Mpatie simu yako na kupatia yake. Mpatie. Okay sawa. So the thing is, hiyo inaitwa phone swap. So ina include like kama umpatia simu yako na umpatia simu yake, tutaingia kwa simu zenu, tukiweka kwa call log, Tuangalie kama kuna kitu kingine hapo yoyote yenye iko mbaya, then tuingie kwa, tukitoka kwa call log, tuingie kwa Facebook, tuingie kwa messages, tuingie kwa WhatsApp, tuangalie kama kuko sawa, kila kitu iko fresh. Sawa?
Yeah.
Unaweza kubali tufanye hicho?
Eh.
Umeko sawa. Bro, uko sawa tufanye hicho? Na umeanza kuchambua simu mapema mapema.
Ah, hadi iko na password.
Oh, hajatoa. Hebu toa simu, nataka kila kitu ikae clean. Toa password kabisa ikae nini? Toa. Toa. Kwani unajua?
Kai imezima hadi.
Unajua? Unajua? Wala nyakuku unajua?
Ah, ah.
Ni mabeshte?
Eh, imezima.
Ndio wanashindwa kunaendaje saa. Hebu. Hebu hapana jazima ni vile kwa lock, toa password. Toa hiyo lock kabisa. Imetoka. Sawa, mpatie. Bro, na niko fresh, si ndio?
Yeah.
Iko sawa. So nataka tupitie simu yako. Tuingie hapo tuangalie kila kitu tuone una cheat ama kwenda vipi, sawa? Ingia kwa call log. Ukiona kitu chote niko mtu wenye huamini, unafanya nini? Yako pia imelock. Okay, sawa mpe. Sawa, mpatie. Kwa call log. Ukiona mtu like una suspect, tunapitia hapo tuone nini ni msana kucheat ama iko sawa ama ni msana unajua, sawa?
Yeah.
Sawa. Tuanze ya kwanza hapa. Sawa. Sawa, tuanze na hii, okay. Kuna Kevo, kuna Mato, okay. Kuna Abdalla, Kuna Jonte. Kuna Masi hapa. Unajua Masi?
Ah.
Eh, bro, Masi ni nani? Ndio naona like umepigia like 3 hours ago.
Masi ni friend.
Friend. Unajua friend wako anaitwa Masi?
Ah.
Bro, si unaweza muexplain ajua friend ni upi huyo?
Ni best yangu, anasoma MKU. Tunasoma naye.
Ni beshte yake anasoma MKU.
Sijui, acha tu ni assume tu.
Basi mama tu kwa simu tu hivyo.
Acha tu ni assume tu juu sijui.
Tuteremke. Okay. Sawa, mimi nani nikatae? Bro, Masi ni beshte.
Yeah. Yeah, friend. Yeah.
Okay, sawa. Teremka chini. Iko sawa. Okay.
700.
Okay. Okay. Okay, kuna Kelvin, okay. Kuna Delma. Delma ni dem ama boy?
Delma is a boy, ni boy.
Ni boy.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna Mary. Kuna Mary yako hapo, unamjua?
Hapana.
Haya, hujui wote watu. Mary nani? Ama ni beshte pia?
Neighbor wa home.
Wa wapi huko? Unajua kwake?
Mhm.
Unajua neighbor anaitwa Mary?
Mm.
Anasema hajui neighbor anaitwa Mary.
Yeah, sa unajua niko na homes mingi. Sa hiyo ni wa shags.
Ushago sasa huko kwenyewe.
Yeah, shags.
Anasema ni neighbor huko ushago kwenyewe sasa. Iko sawa?
Ah.
Yeah, sijui mpeleka shags.
Naweza nipeleka ushago sasa sijui.
Aje kupeleka huko. Sasa huwezi jua ni ukweli ama ni uongo. Sasa tutafanyaje?
Siwezi jua kama ni kweli ama ni.
Tuteremke ama tufanyaje?
Tutafute kitu ingine inakaa ama tuingie tu kwa chats tu juu calls.
Sasa tuachane na hiyo tu.
Tuachane na calls.
Tuachane na calls. Okay, sawa. Wewe ndio umesema ingia kwa messages. Ndio hizi hapa. Okay. Naona message ya kwanza hapa ni Safaricom. Kuna betting hapa hivi. Okay, kuna M-Pesa. Hii ni yako imeso?
Mm.
Okay, kuna meso hapa, kuna namba hapa. Umetext like hi, unaendelea aje, nimekumiss. Hii namba ni ya nani? Kuna namba iko hapa, hii ni ya nani?
Ah, hii ni friends tu. Eh,
Friends, boy ama dem ama nini?
ni dem, ni best, yeah.
Ni dem. Eh, bro, kuna mabeshte wengi. Umemiss, anasema tumemiss. Mbona umemiss? Au anaitwa nani? Maybe anaweza kuwa anamjua.
Sidhani kama anajua mabeste zangu.
Anasema hujui mabeshte wake.
Siwajui.
Hawajui.
Mm.
So like uko sawa tuteremke na ile ama tufanyaje? Ile kanasema hapa umemiss ama nini?
Beshte yake manzi anammiss.
Kwaje?
Ni sawa tu.
Uko sawa?
Ni sawa.
Okay, sawa. Teremke teremke. Naona message kama ziko clean, hakuna kitu kingine hapa tena.
Mm.
Sawa.
Mm.
So acha tuingie kwa Facebook. Sawa, tuingie Facebook pia tuone kama clean ama kuenda vipi, sawa?
Mm.
Tuingie kwa Facebook kwa inbox. Bro, kuna data?
Azi.
Hauna?
Yeah.
Okay, sawa. Facebook meaning haiwezi fungua without data.
See like
Si kuna kuanga na free mode ya Safaricom?
I guess
Hebu angalia kama uko na credo.
unless tunibuy kwa safu.
Hebu buy mbio mbio. Hebu buy mbio mbio.
Shabai.
Yeah.
Okay. Sawa, na nimefungua. Nimefungua tu. Tuingie hapo kwa message zake tuone kama kuna mtu mwingine chat na yeye isipokuwa wewe ama mtu mwingine different, sawa? Okay, sawa. Naona hapa kuna John, okay. Na kuna John hapa, okay, naona ni kali accept friend request yake. Sikuchat amepa chat na yeye. Kuna Eric. Eric ni boy. So kuna Brayo, kuna Tyson, okay, Tyson boy. So maboy teremke tu, si ndio? Tukiona dem hapa tunajua ni aje. Okay, kuna princess hapa lakini kama ali accept friend request yake ndio maana. Kuna Gregory, kuna Tony, okay. Okay, kuna Linda hapa amtext hi bro. Okay, Linda ni nani amekutext hi bro?
Huyu ni dem wa best yangu. Yeah.
Oh, but amekutext hi bro. So iko na shida.
Yeah, bro.
Amtext bro, si ndio? Ina shida. Kuna Raydon, okay, kuna Lan. Naona nikaa Facebook wako sawa. Iko clean. So acha tuingie WhatsApp, tuone kama WhatsApp kuna kitu yoyote, sawa?
Sawa.
Yeah. Acha ingia WhatsApp yako. Okay, naona ndio hii. So kwa hiyo WhatsApp yako nataka ushike. Wale utakuwa una search everything and nitakwambia. Sawa? Yeah, search babe. Kuna nini yote hapa? Hii namba ni yako?
Yeah.
Ni yako? Okay, kuna ingine kweli, kuna ingine kweli.
Cool.
Okay, bro, naona umpenda hadi umemwandika beba hapo, umemsave tu na beba, hujamsave na jina lake.
Yeah, hadi ni yeah, nampenda.
Yeah, okay. Hebu search C. C, okay. Bado naona namba ni yako. Hakuna mwingine. Okay, search darling.
Cool.
No results. Okay, hebu search. Tumesahau gani? Tumesahau jina gani? C, tumesearch C. Okay, honey, darling. Naona zikawa zimeisha. Mimi sina ingine. Kuna ingine?
Ah.
Hakuna ingine unajua. Okay, so mimi naona like nikaa kwa clean. Unaweza sema aje?
Yeah, ako sawa. Ako loyal like.
Ako sawa. Ako loyal. So una feel aje unampata ako loyal, una feel aje?
Niko impressed though sikuwa nafikiria ati ako hivyo that loyal. Nimeamini leo.
Yeah. So lakini hao mabeshte wako wenye tumepata huko, mabeshte wako na wao hawakupatii stress yote ama ni sawa tu?
As long as for now sijapata anything, sasa niko sawa.
Uko sawa. Okay, sawa bro.
Yeah.
Uko clean. Sawa. So tunataka tuingie kwa simu yake pia. Tuone kama yako pia loyal kama wewe ama kunaenda vipi, sawa? Hebu simu yake iko on? Yeah, iko on. So ingia kwa call log.
Yeah.
Ingia kwa call log yake. Ndio hiyo, okay. Kuna Valerian, okay. Kuna Bosco hapa. Bosco ni hiyo ndiye mama ni boy? Kwa sababu nataka confirm. Of course ni boy, si ndio? Unamjua Bosco?
Simjui like
Unamjua, naona amecall 30 minutes ago. Ulikuwa umepigia Bosco kumwambia nini? Juu anasema mjui. Ama Bosco ni nani kwako?
Ah, ni beshte yangu tu.
Ni beshte?
Eh.
Ya, anasema ni beshte. Bosco ni beshte.
siwezi jua.
Eh?
Siwezi jua.
Okay, alikuwanga nikaa my tulikuwa tunasoma naye high school. Then sasa tulijuania hapo. So tunaongeanga tu hivyo. Though yeye ako shags home na mimi sasa niko huku shule.
Oh. Oh. Okay, sawa bro. Uko sawa na hilo ama?
Yeah, cause pia mimi nimekuwa na best, so I guess ako kama mimi.
Uko sawa na hilo.
Yeah.
Okay. Sawa, fungua hapo kwingine. Okay, teremke bado. Si tuko the same same kwa call log, si ndio? Okay, kuna mtu okay, ako clean like ni kama amepiga tatu peke yake kama ulisafisha. Like naona ziko ni call log yako ni watu wachache sana.
Leo sijapigiwa sana.
Like naona three people hapa.
Leo sijakoliwa sana. Hao ndio tu wamenicall leo.
Hujakuelewa sana. Nakupigia yeye kwani napenda kukupigia, sijaona call yake hapo.
Ah, tunachatingi WhatsApp.
Ulimpigia leo bro?
Ah, WhatsApp tu peke yake.
Peke yake.
Yeah.
Okay, sawa, ingia messages.
Messages.
Okay, naona kuna message hapa ya nani? Huyu nani? Paul. Ufungue hiyo message Paul. Naona Paul amekwambia next weekend utakam. Bro, wewe message ni cheki ama ni mimi naona peke yangu?
Yeah.
Unaiona?
Si hadi naona.
Yeah, kuna hapa amekwambia ati next weekend. Wewe nani huyu? Umemwambia hivyo? Paul.
Bado ni beshte yangu tu.
Sasa bado ni best yake.
Eh, unanibamba. Weekend.
Okay, mi huwa naenda tu kumvisit hivyo.
Kumvisit without doing anything.
Eh,
Bro anasema ndanga tu kumvisit hakuna kitu anafanyanga huko.
Man, like mbona unaenda kumvisit kwanza? Na ni boy.
si ni beshte yangu tu. Si
Weekend, best. Unaofanya nini?
Uliwahi mwambia like unaendanga best yako kumvisit wewe?
hakuna kitu
Ushaimwambia yeye?
Mbona basi usimwambie kama unaenda kumvisit na debate, unafaa kumwambia.
Sasa mi sikuwa naona kama iko na issue juu hatufanyi anything.
Sasa yeye atajuaje na yuko huko?
Okay, like, but si hakuna kitu tunafanya, ni beshte yangu tu.
Hmm?
It's nothing.
Hmm?
Hauko serious eh. Like weekend unaenda kufanya nini? Like mi weekend naboeka kwa nyumba, kazi ni kuwatch, nikisema
Weekend anakujanga yeye anakujanga weekend.
like ni kitambo kiasi tangu akuje.
So this weekend hujaenda huko? Ama hii weekend ulikuwa kwa Paul sasa hukupata time?
This weekend last weekend ndo nilikuwa nimeenda.
Hmm?
Last weekend ndo nilikuwa nimeenda.
Peke yake.
Eh.
Yeah, this weekend so like ulikuwa umeenda kufanya nini huko? Hukumwambia. Unajua at least ungemwambia like naenda kwingine ungekuwa sawa. Huko msho.
But si yake niambia niende naendanga.
Hmm?
So like mi sikuona ikiwa ni hapana.
Ushamuulizia about kwenda kwa Paul? Mbona hujamuulizia?
Okay, for me sikuwa nafikiria ati naweza bring out anything.
Mm.
Juu I thought ni tu beshte yangu. So sikuwa nafikiria ati naweza bring out anything kitu kaa hii vurugu ama nini. I thought nika saa juu ni beshte like ni kutembea tu.
Mm.
So sikuwa nafikiria ati it's
Bro, nasikia anasema like ni beshi tu, hakuna kitu anaenda kufanya huko, ni kutembea tu.
Unajua mimi sielewi. Ushasikia mimi naenda kwa beste, sijui nimeita beste yangu kwangu. Siwezi ita hadi beste, wewe mbona ulienda?
Unajua like two different things, male na female. Hata kwanza ni mabeshte.
Yeah.
Hata unajua kuna kitu tunaitwa friendly.
Imagine.
Unaweza enda kwa friendly match.
Imagine.
Mm?
hapana. Bidhi hakuna kitu tunafanyanga. Ni venye tu maybe tukuchill out, tuna
Hey, man.
Mm?
pass time.
Mm.
Siku inaisha hivyo narudi home.
Mimi nitakuamini aje? Watu unaenda kwa ati kwa boy, mnaenda mnakaa ati friend.
Ataamini aje?
So niamini tu as in, hakuna kitu tunafanya.
Na mko wawili. Azizi.
It's not hakuna kitu.
Hai, ati mimi nikuamini tu ati umeenda kwa boy, wewe ni demu yangu.
Si ndio?
Kufanya nini?
By that time hata mimi kwangu ni ngumu sana.
Ati best. Man, unanipima.
Ni ngumu. Eh?
Ah, zi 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 zi.
Ah, ni
Mm?
Zi.
ukweli hakuna tunaenda.
Na venye mimi mbona tu niko very clean like
Yeah, by that ako clean sana.
Yako clean but pia mi sisemi ati nini ati ako na as in sijui nini. For me naendanga tu tuna pass time, siku inaisha na mi narudi home.
Mnafanya nini kipass time, man?
Juu sasa ni beshte yangu tu venye tu pia wewe unaweza enda kwa beshte yako.
Mnafanya nini? I make sense.
Sasa si ni the same way pia mi naenda kwa beshte yangu.
But mi siwezi enda kwa best yangu dem.
Si ati hata tuko na anything na yeye.
Ama pia yeye sasa aanze kuvisit mademu
Ah,
Ah, sijasema hivyo.
mabeshte wake.
Unajua sasa mi sikuwa nasema ati ita bring.
Juu naona juu pia yeye nimeona kama mabeshte mademu wengi.
Ah, hapana, si ni venye sikuwa nafikiria ati ita bring out anything like this.
Mm.
Nilikuwa tu na
Mm.
ilikuwa fine.
ni beshte tu.
Ilikuwa fun ama. So mkienda huko mnaenda kuchill kufanya nini?
Ah, si maybe PS hivyo kuongea tu.
Mnaenda kuchill kufanya nini?
Oh, tunasomanga, tuko the same class, tunafanyanga the same course.
PS. So like nikuulize Sunday ukiendanga ni sleepover ama kwenda na kurudi?
Anaendanga na narudi.
Lakini sasa hata ukisema hivyo hatuwezi kuwa sure kama unaendanga unalala ama unaenda unarudi.
Sinangi sleepover. Si, okay, Bob, si uniamini tu.
Ah, zi.
Hakuna kitu inaendelea.
Yeah, huwa nakuamini na like but leo man, yeah, it makes sense.
Leo imezidi.
It makes sense.
But they make sense for sure.
Hadi yeah.
Unajua kuna mwambia like leo naenda kwa beshte yangu Paul, naenda kumtembelea, ingekuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Ama unamwambia aje, come tuende babe, come tuende tutembelee Paul, ni beshte yangu, tucheze PS turudi. Sawa, wewe peke yako surely.
Okay, huu hadi huyu Paul yeye ako na manzi yake. So like tunaendanga tu hivyo ku pass
Akademu wake.
So hadi unajua manzi yake.
time, chill out. Najua manzi yake. Si ni beshte yangu like I know.
Unajua unaona sijui like sijui wanasema sijui huyo msee anajua hadi manzi yake, sijui whatever.
Mm?
So kumaanisha unajua manzi yake. So ile inasikia sijui unampea vizuri, unajua manzi yake.
Namjua.
Sina kwanga hivyo by the way.
Ah, kumbe ni wewe like unanipata.
Kumbe ndio hii in real life ama.
Hapana, ni sa mbona uelewi? It's like ni kupass time.
Ah, zi mimi siwezi elewa like hapana.
Eh?
Ah, zi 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 zi.
As in hakuna kitu kubwa, hakuna as in hakuna kitu kubwa tunafanya. It's like passing time as in
Ah, na. Huwezi ni convince hiyo nayo. Hawezi ni convince.
niamini tu for the first and the last time.
Okay, sawa. Okay, hiyo wacha tu hold me by the okay, wacha tu hold, tuingie hapo bado tuteremke chini. Tuone kama kuna kitu kingine ama ni hiyo peke yake tutajua vita solve, si ndio? But lakini hapo
Hapa amenipima.
hii it makes sense but ni sawa. Tuko WhatsApp bado, si ndio?
Yeah.
Okay, kuna bado kuna ingine hapa. Kuna ingine hapa. Kuna msee hapa anaitwa Darlington. Bado umemwambia? Huyo kwanza ulikuwa hebu wa kwanza ulikuwa umemuita babe. Paul ulikuwa umemuita babe. Juu ndio jina tulisearch hapa. Ilileta babe. Hatukuwa tumeona hiyo babe. Oh, ulikuwa umemwambia babe wangu atakuwa nini? Atakuwa around. Okay, huyu Paul ulikuwa umemwambia babe wako atakuwa around. Okay, wacha tu hold hiyo. Juu umesema ni best yako. Unajua babe sikuwa nimeiona, sasa ndio nimeona tu search babe kaleta hizo stories zote. Unaona umemwambia eti this weekend babe atakuwa around.
Si ndio? Like mlikuwa mmeamua this weekend mtameet.
Yeah, but aliniambia ako busy kiasi, kuna kitu anashughulikia kwanza.
Hukuwa sure sasa. Jua Paul nani umemwambia eti this weekend babe atakuwa around.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna ingine hapa, kuna ingine ni babe ingine hapa imeji highlight. Kwa hiyo msanii wa Darlington. Umemwambia aje? Ati babe nakupenda. Kwa Darlington hapo umemwambia eti babe unampenda. Unajua Darlington?
Ah, siwezi jua, hadi simjui.
Darlington uta babe nakupenda. Huyu ni best pia ama?
Bestie.
Bestie. Unamuita babe. Anasema ni bestie.
Bestie, ah, hiyo jina me like hiyo jina inachoma.
Eh?
Bestie, demu wangu anakuwa na bestie.
Hmm? Hmm? Bestie. Hmm?
Hadi mimi sikuwa na bestie. Mimi sema tu ni bestie.
Unamuita babe. Unaita bestie babe. How? Ama utajiteteaje sasa?
Okay. Huyo.
Mm.
Okay, alikuwanga ananidai.
Mhm.
But nilikuwanga nimemwambia niko in a relationship sahi.
Mhm.
So pia hatuna kitu na yeye.
Okay, naona hapo umemtext hi babe. Na siku gani? Ni jana. Hi babe. Alikuwa anakudai ukamkataa. Kama kwa bestie unamtext hi babe. Bro, unaendaje hapa?
Yeah. Mi naona tu walai sijui nilikuwa na date. Nilikuwa najidate in short. Huyu dem sijai muelewa.
Okay. Mi napenda tu Bob. So the rest,
But mbona unamuita babe hapa?
okay. Sasa nimekwambia venye alikuwa na like kitambo, like we were dating.
Mhm.
Though nikaachananga na yeye. So like ni vile tu nilikuwa nimezoea.
Mm.
Ni
Bestie, bestie, unaita bestie babe.
like tulikuwa nikaa tulikuwa tunapush na yeye kitambo then tukaachana.
Hmm? Eh?
So
Nilikuwa mnapush kitambo mnachana. Sasa na ukamwita jana hi babe.
so it's like ni vile tu nilikuwa nimezoea.
Mbona unamuita bestie?
Hmm? Hmm?
Sasa si ni bestie wangu like
Au shaka nimekasirika kweli? Nikuulize tu kitu ya kwanza.
sasa mbona ukasirike na ni
Sikia, kitu ya kwanza usikasirikange.
Ah, cheki cheki cheki, usimgonge, usimgonge.
Bro, sikia. Kitu ya kwanza sijai kasirika like na sijai taka kukasirika.
Eh? Mbona unamcheat?
si ati namcheat.
Hiyo nakaa tu kumcheat live. Unaona anafanya babe wako anakasirika hapa na anataka kukasirika.
Like yeah, huwa sikasiriki cause si poa.
Eh? Si unamfanya sana akasirika na kama unamcheat hivyo.
Si ati nilikuwa nataka akasirike.
Mbona hivyo? Hmm? Unajua like hapo hata sasa hapo unajua hata si feel like kuendelea kwenda chini juu inaweza kosa another many things.
Huyu ni best yangu tu.
You know hapo like maybe kunaweza patikana any other things zinaweza fanya ni haribike kabisa. Hmm? So unaona tufanyaje?
Like, babe, hiyo ni ya past.
Okay, Bob, unaona tufanyaje?
Tuachane tu na hiyo.
Mi huyu dem enyewe mi nampenda.
Hiyo ni past.
Mhm.
Yeah, ni mali safi.
Mhm.
Sina dem mwingine.
Mhm.
Yeah, like hadi sijui mbona ananiplay. But mi sidhani kama naweza endelea na dem ananiplay.
Mbona why? Hmm?
Babe, si
Unaona like Bob anataka
Sidhani.
hivyo.
kuacha. Imagine hiyo tu like nikaa naona unamplay.
Yeah.
Si ati babe sikuplay, ni venye
Hmm?
Like
ni maybe ni kaa coincidence juu hata hatuongeangi na yeye jana tumekaa sana.
Bob, what if umpatie another chance uone kama anaweza. Wewe unaweza change hata ukipata another chance?
Sasa hiyo tutasema tu ni past, tuachane nayo.
Bob anasema inaweza kuwa past, mwachana nayo.
sasa wewe sikia vitu anasema kumaanisha anaitikia alifanya nimpe chance. Unaona? Like imagine.
Ushakubali, sasa ushakubali.
Unajua ni venye
Lakini but ni poa kukubali kama amejikubali. Unajua bro, kuna vile mtu anaweza jikubali. Afa, si umekubali like ulikuwa na unacheza, si ndio? Akubali tu once, kama ulikuwa unacheza, ulikuwa unacheza. Hmm?
but sasa unaona hiyo alikuwanga bibi wangu wa kitambo, like ni ka ex wangu, so hata tumekaa sana bila kuongea.
Mhm.
Hata ukiangalia hizo chat hatujaongea sana.
Mm.
Like ni kaa coincidence tu jana akani tukachat.
Mm. Okay. Bob,
Yeah.
what if unaweza mpatia another chance?
Mimi sidhani walai.
Hmm?
Ah, zi
Hebu jitetee kwa Bob. Hebu jitetee kwa Bob tuone.
Si okay babe, si ati ni kitu inakuanga. It's ni hiyo ni past.
zi. Hadi unaona vile anaongea.
Si
Hiyo ni kubeg msee.
Hmm? Niko na force.
Imagine.
Try ku beg. Unajua kuna hii kitu inaitwa beg,
Unajua kuna
like
nisamee like unajua unaelewa vile unaweza muongelesha. Mm.
okay, nimeitikia, nimeaccept, nilikuwa na play.
Mm.
But please, naomba tu nipe another chance. It won't happen again.
Bro, wacha nimuongelee kwa nini niaba yake.
Please.
sawa.
Unajua ilikuwa test like hatufanyangi kule kuharibia wasee.
Yeah.
Sawa? Ni ya test umempata na makosa, si ndio? What if mpatie another last chance? Sawa? Akirudia, you're like ajipe shughuli.
Walai sidhani mimi.
Mpe tu another chance ama
Last chance.
Hiyo ni ngumu. Mwanaume kudecide saizi.
ni ngumu kudecide sasa.
Yeah.
Okay, what if mkienda mnaishi pamoja?
Tunaishi different places kiasi.
Mnaishi different places.
Yeah.
Okay, what if mkienda like muongee, wani vya ataongea, muone kama mtaweza sikilizana, mrudiane, mpatie kitu unataka like kwenda kufikiria maje?
Yeah, nione aki like ana minute, alafu aniongeleshe design nione yenyewe. Yeah.
So anapa unaweza mpatia time kidogo enda fikiria alafu akwambie.
Okay.
Iko sawa? Bob, wanasema kupatia time kiasi, anaweza kupatia time ya nie for how long?
Mi like siku atakuwa ready.
Anasema siku utakuwa ready. Unajua ready meaning unaweza kuwa hata ready saa hii.
Mi niko ready. Mi niko ready hadi sahi.
Sawa?
Like, okay, na apologize to it won't happen again. But lakini happen again then you can.
Bro, anasema ita happen.
Yeah, najua watu huongea hivyo. Yeah.
But for me na minute, it won't happen again.
Unaweza mpea chance bro? Mpe tu another chance, last chance. Sawa? Najua ni hard, najua naelewa.
Sijui walai.
Mpe tu another chance ya mwisho.
Last chance.
Sawa bro? Mpe tu last chance.
Bado nafikiria man, siwezi.
Utafikiria.
Yeah.
So, mpatie time enda fikirie, alafu tuone vile itakuwa sawa. Okay, sawa. Unaweza ningoja hapo kando, nimalize hapa afu tuongee. Sawa? So guys, hii ndio imekuwa show yetu. Acha niongee na hapo kando nione vile kunaweza enda, nione vile kutakuwa, then keep on subscribing. Kumbuka kuguza subscribe button hapo chini kama subscribe, guza like hapo, rusha comment hapo, alafu nitashukuru tu sana. So guys, nasema tu thanks sana for our viewers, mnaendelea kuwatch na hiyo support yenu mazee. Nasema tu asante sana mazee. Sijui naweza walipa aje but nasema thanks to sana. So let's meet on another next episode. Thank you.